Mtazamaji, hatimaye waziri wa usalama wa ndani au waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki ameweza kuzungumza na kugusia kuhusiana na maandamano ya Azimio, huku akiweza kutoa onyo kali kwa vijana au kikundi kilichoweza kuundwa na Raila Odinga kinachofahamika kama Jeshi la Baba, kikundi ambacho ni kikundi cha vijana kinachovalia sare kama zile za jeshi. Waziri wa usalama wa ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki amefahamisha leo asubuhi Raila Odinga na watu wake kwamba hataketi na kutazama vuguvugu lake la demokrasia likisababisha ukosefu wa utulivu wa kisiasa nchini, akiongeza kuwa kimya chake Kindiki kilifanywa kimakosa akihutubia taifa siku ya Jumatatu wakati wa kutathmini utendakazi wa hati yake katika siku 100 zilizopita, ambapo alifichua kuwa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla wamejitolea kuifanya Kenya kuwa nchi huru ya uhalifu. Kindiki kumradhi, alionya kuwa wanachama wa kundi la MDD ambalo ndilo hilo jeshi la baba wako hatarini kukamatwa yeyote atakayepatikana akiwa amevalia mavazi ya kijeshi kwa jina la kumtetea Raila. Kwa hivyo Kindiki alitangaza kuwa serikali imepiga marufuku harakati hiyo na kuongeza kuwa hakuna mtu aliye tayari kurejea mwaka wa 2007 wakati vikundi vya uhalifu vilipokuwa vikiundwa na wale waliokuwa wakiipinga serikali kufikia wakati huo. Pia Kindiki amewaamuru wanachama wote wa MDD ambalo ndilo hilo jeshi la baba kusalimisha sare zao katika vituo vya polisi vilivyo karibu. Hata hivyo, nikinukuu baadhi ya maneno yaliyoweza kuchapishwa na tovuti ya kenyans.co.ke, I have no business with those who are doing demonstrations. The day they will decide to break the law and incite public disorder is the day the full weight of the Ministry of Interior will come on them. Kithure Kindiki aliweza kuzungumza na si maneno yangu. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti yake Kithure Kindiki? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.